Need to be anxious about the ongoing political events in the country. The Deputy President says the country is on course in its development agenda, with a handshake between President Uhuru Kenyatta and opposition leader Raila Odinga serving to tame what he termed as petty politics.
As the country grapples with the 2022 succession politics, a section of Deputy President William Ruto allied legislators have raised claims of alleged isolation of Ruto since the March 9, 2018 handshake between President Uhuru Kenyatta and opposition leader Raila Odinga. But Ruto sought to reassure his troops.
So we must not be anxious about anything. We have a country to mind about to ensure that Kenya goes places. And it is our collective responsibility. Ndio mnaona mbali na sisi kuunda serikali, hata na wale wako upinzani tumewalete, tumewashirikisha, ndio tuache ugomvi, tuache fitina, tuache ukabila, tushirikiane, tupeleke Kenya yetu mbele kupitia barabara ya maendeleo.
His statement comes only days after the appointment of Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i to coordinate and supervise all government development projects, a task which has previously been Ruto's campaign strategy during his regular nationwide tours.
Maneno ya uchaguzi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Uchaguzi utakuja siku ingine baadaye. Katikati hapa tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, na watu wasipate tumbo joto kwa mambo yoyote.
The Deputy President, who was speaking at the Ngong PCEA Church, was accompanied by several members of parliament and Kajiado Governor Joseph Ole Lenku.
Uhuru kuleta handshake ni kitu ya maana sana, tuunge mkono sisi sote tuendelee. Lakini baadaye tunajua ile maombi Uhuru ambaye alishika microphone kutuombea na kupata serikali, hatutasahau.
We do not trust in what is said in newspapers. We do not trust in what they write on social media. Kama mimi, kama ningejali ile wanaandika, hata siwezi simama hapa mbele yenu. Huyu naibu wa rais akifikiria hayo, hata hawezi toka kwa nyumba asubuhi.
Tunakusupport wewe na rais katika maendeleo ya taifa letu, na tunajua.